Hii ni MiniTalk bana. Leo nimepiga story na meneja wa msanii Meja Kunta Juma Jangala, na kikubwa tumezungumzia kuhusiana na project wamejipangaje. Of course 2022 tunaofunga siku chache kutoka sasa, lakini wamejipangaje kuhusiana na mwaka wa 2023. Lakini pia Juma Jangala na baby mama wake Mina wanaishi mbali mbali. Mina yupo zake Uingereza kule, yeye yupo hapa. Hii haimkati ama ni aje? Juma Jangala huyo hapa ameweka wazi kila kitu kuhusiana na hilo. Jangala, hongera sana kwa kazi nzuri ambazo umekuwa unazitoa sasa hivi wewe na msanii wako. Of course umeachia kazi ya Demu Wangu ambayo ndani yake mmeweka mabantu, bonge moja la video, ngoma kali, chupa kali.
Asante sana, na hela imekaa, sio video tu, na hela imekaa. Baada ya Demu Wangu mwezi wa pili nafikiri, tusiongee sana, tusubiri mwezi wa pili hapo.
Umesema mwezi wa pili hapo. Je, hiyo kazi ambayo inakuja mwezi wa pili atakuwa yupo peke yake Meja Kunta ama amemshirikisha msanii mwingine?
Hiyo nyimbo msanii yuko peke yake, nafikiri video yake haijafanyika Tanzania, hiyo video imefanyika nje ya nchi. Ndio maana nimesema tusiongee sana, vizuri vinakuja. Si unajua sisi hatuna kazi mbovu baba,
Meneja, mashabiki wanataka kufahamu. Unajua bana, tunafahamu baby mama wetu Mina anaishi zake Uingereza kule na wewe unaishi huku Tanzania. Hii kwa upande wako haikukati ama ni aje? Kwa sababu tumeona baadhi ya mastaa pia wa hapa Bongo wakiachana na wapenzi wao kutokana na hiyo distance.
Tunaishi vizuri na tunapendana na tunaelewana sana, yani tunaishi katika misingi ambayo tumejiwekea sisi wenyewe, yani misingi, yani yeye anaweza akanitaka mimi, mimi naweza nikamtaka mimi muda wowote, wakati wowote na saa yoyote na muda wowote. Yani mimi labda nikutoe hofu, huyu mtu mimi niko naye sasa hivi takriban mwaka wa 5 au mwaka wa 6 nafikiri. Yeye anaishi zake Uingereza na ni raia wa Uingereza kabisa, na anafanya shughuli zake huko, na mimi niko huku Tanzania nafanya shughuli zangu, na nikuhakikishie tu mtu wangu mimi anafuata misingi yote ambayo na taratibu zote ambazo anatakiwa mimi kunipa, na kila kitu ambacho natakiwa mimi kupata na kila kitu ambacho mimi natakiwa kukifanya nafanya kwa wakati, nafanya kwa muda wote, nafanya kwa saa yoyote. Naenda anakuja hivyo, yani tunatafuta sehemu tunaenda nchi nyingine, yani hivyo. Hata nafikiri kwenye kazi, kwenye nyimbo mpya yeye ana sehemu kubwa sana ambayo amechangia nafikiri kufanikisha zoezi la video, kuhakikisha tunapata vibali, kwa sababu huwezi kufanya video katika nchi za watu bila kupata vibali na bila kuongea na wahusika. Yani taratibu zote anafuatilia yeye. Tumeenda kama timu, tumeenda kufanya, tumekuta asha arrange kila kitu. Naoa mwezi wa 6. Mwezi wa 6 naoa, nitakualikeni wote na nitakualika wewe hapo, kwa sababu unafikiri wewe unaweza ukawa msimamizi wa harusi mwezi wa 6 mimi naoa. Naweza nikakualika. Afu kingine kabisa, napenda kumuishi mke wangu, namtakia sikukuu njema kabisa yeye pamoja na familia yake, ukianzia ndugu zake Arisha, Shaz, Juju, Nawal na dada yangu kabisa kipenzi Farida.
E bana meneja, tumalizie na mashabiki wanaopenda mziki mzuri lakini pia wanaofuatilia mziki wa Singeli. It's your time kupitia MiniTalk.
Kitu ambacho tunakifanya sisi, tunafanya muziki msafi, afu tunataka tuichukue hii singeli hii tuipeleke international, kwa sababu tumeona kuna matatizo mengi katika muziki wa singeli. Kuna video nyingi hazifanyi katika, kama sisi juzi nikwambie bwana London Boy tumepeleka nyimbo Trace. Baada ya kupeleka nyimbo Trace pale kulikuwa kuna taratibu ambazo sisi hatuzijui. Kuna wenzetu ambao kidogo walishasogea zile taratibu wanazifahamu. Kumbe ukishapeleka nyimbo Trace, kuna waandaaji wa project nzima, kila mtu lazima, hata kama kuna mtu aliyofanya mixing jina lake lazima liende, kama kuna mtu alikuwa amegonga beat jina lake lazima liende. Kama unajua siku hizi nyimbo haifanyi system wangu imefanywa na maproducer wawili, imefanywa na Deep One Touch, imefanywa na Mafia ya afu beat ameandaa DJ mmoja, kama ushawahi kumsikia sikia, wanamuita Moshizo. Ya, kwa hiyo vitu kama hiyo, ukipeleka nyimbo unapeleka na waandaaji wazima, waandaaji wote walioiandaa hiyo nyimbo. Kwa sasa kuna vitu vingine nafikiri kuna baadhi ya wasanii wadogo inatakiwa wavifahamu. Unapoandaa nyimbo wanaangalia maudhui, wanaangalia quality ya video, wanaangalia na mazingira mazima ya video, afu wanaangalia video na viwango kwa kuchezwa katika station ile. Tunajua video ishavuka mipaka tena.
Lakini sisi tunashukuru Mungu, nyimbo yetu inapigwa sana na nyimbo iko on trending namba 5 sasa hivi.
Nakupenda wewe na huyo bwana.